Mtazamaji, ili kuzifahamu kazi na umuhimu wa rasimu hizi 10 zilizotungwa chini ya kifungu cha 95 cha sheria ya reli ya mwaka 2017, TRC RELI TV imemtembelea mwanasheria wa shirika la reli nchini TRC Veronica Sudayi ofisini kwake ili kutaka kuzifahamu kazi za kanuni hizi na umuhimu wake kwa maendeleo ya reli nchini.
Kanuni hizi zina maana kubwa. Kwanza ni katika utekelezaji wa sheria yetu mpya ya reli ambayo imetungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba 10 ya mwaka 2017. Katika kutekeleza sheria hiyo, kifungu cha 95 cha sheria kinampa mamlaka waziri mwenye dhamana aweze kutengeneza kanuni mbalimbali katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya shirika. Hivyo basi, kanuni hizi zina umuhimu kwa sababu uendeshaji wa shirika wa baadhi ya mambo unategemea pia kutolewa kwa kanuni. Na kwa bahati tumeweza kufanikiwa kuandaa rasimu 10 za kanuni ambazo tayari tuliwashirikisha wadau kama hatua muhimu ya kutunga sheria, kanuni zetu. Na kanuni hizo tunategemea kwanza zina mambo mengi, kwa sababu sisi tunadili na miundombinu muhimu sana, ambapo pengine muundombinu huo una manufaa makubwa ikiwemo kutuletea hata mapato. Kwa hivyo basi tuna kanuni 10, naomba nizitaje moja badala ya nyingine na kuelezea kanuni hiyo inaweza kufanya nini. Kanuni ya kwanza inahusu kanuni inayohusu usalama wa kivuko cha reli. Rasimu ya kanuni inayohusu usalama wa kivuko cha reli ya mwaka 2018, kwa lugha ya kitaalamu inaitwa Level Crossing Regulation 2018. Hii ni kanuni inayohusu mambo ya usalama katika vivuko vyetu. Lakini kanuni nyingine ya pili ni kanuni inayohusu mifumo ya usalama wa reli, kwa lugha nyingine ni Safety Management System Regulation 2018. Mifumo ya usalama wa reli kama ambavyo inajieleza yenyewe. Kanuni ya tatu inahusu utaratibu wa kutunza na kusafirisha mizigo yenye kemikali sumu. Hii inamaanisha nini? Kama unavyojua sisi tuna wateja mbalimbali, abiria na wateja wa mizigo. Kwa hivyo katika kusafirisha mizigo kuna mizigo ya categories mbalimbali, ikiwemo hiyo yenye kemikali sumu. Ni mizigo katika hali ya kawaida inayoweza kuhatarisha maisha ya binadamu. Hivyo kuna utaratibu ambao umewekwa wa kuweza kuisafirisha hiyo mizigo pasipo kuleta madhara. Kanuni nyingine inahusu wakaguzi wa usalama wa reli. Muundombinu wetu ni lazima iwe inakaguliwa. Kwa hivyo kwa hao wakaguzi wa usalama wa reli, kwa lugha nyingine tunaitwa Safety Assessors and Auditors Regulation. Inahusu utaratibu mzima na kazi zao wanavyokuwa wanazifanya. Ipo kanuni nyingine, hiyo ni kanuni ya sita, inahusu mfumo wa mawasiliano kwa abiria na maungio ya behewa ya moja kwa moja, yani automatic brake, passenger communication unit and automatic coupler regulation. Nyingine ni kanuni ya uendeshaji wa treni ya kati ya stesheni mbili kwa kutumia ishara, yani block working, signal and interlocking. Ni kanuni ambazo pia zinahusisha mambo ya kitaalamu kama ambavyo nimesema katika kuandaa huku tumekuwa tukishirikiana na wataalamu wa mambo ya communication, kwa maana maengineer wa communication, maengineer wa miundombinu inahusiana na mambo ya reli na vitu vingine kwa lengo la kuja kutekeleza shughuli zetu. Ipo kanuni nyingine inayohusu utaratibu wa kuripoti matukio ya ajali na uchunguzi. Kwa lugha nyingine ni Accident Reporting and Investigation Regulation ya 2018. Hii inahusu utaratibu mzima tukio linapokuwa limetokea, wale wahusika kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, ni utaratibu upi unatumika kuweza kuripoti hayo matukio na ni vipi wanaweza kufanya uchunguzi kuweza kujua nini kilichoweza kusababisha hiyo ajali kutokea. Ipo kanuni nyingine inayohusu kibali cha miundombinu mipya ya reli na vitendea kazi kama vile mabehewa, vichwa vya treni na vibelenge. Kwa lugha nyingine ni approval of new works and new rolling stock. Kwa hiyo kazi hizo unapohitaji pia vibali vya miundo, yani unapohitaji miundombinu mipya kuitumia, kuna taratibu mbalimbali za kukufanya uweze kupata Vibali vya kuweza kutumia. Sasa unatumia, unapataje na ili uweze kwenda kutumia muundo mpya, kuna utaratibu ambao umewekwa kwenye kanuni hiyo ambao nimetaja. Yote haya ni kufanya tuweze kutekeleza majukumu yetu ndani ya TRC yaweze kwenda kwa urahisi na kwa wepesi zaidi. Ipo kanuni inayohusu mafunzo ya wafanyakazi au usalama wa wafanyakazi, kwa maana ni training, competence and medical fitness kwa critical workers. Kama mnavyojua, shirika letu tunategemea sana sana wafanyakazi ambao pengine wanaweza kuendesha lile train letu. Hao sisi wafanyakazi wanaokaa kwenye matrain na kusafisha na nini, ndio moyo wetu katika kuendesha shirika letu. Kwa hivyo umewekwa utaratibu mzima wa kuhakikisha afya zao ziko vizuri, tuna usalama wao na wanafanya kazi wakiwa na amani na afya njema. Na kwa kufanya hivyo, kwa kweli ndio tunaona sasa shirika linaenda vizuri, na wakati mwingine ndio hao wanaosababisha tunaweza kupata mapato. Kwa hiyo wafanyakazi wetu ambao ndio moyo mkubwa ambao wanaendesha training kwa maana ya hizo issue za operation, shirika limewawekea utaratibu wa kuwajali na kuhakikisha afya zao ziko vizuri, usalama wa mahali pao pa kazi, ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri na kwa usalama, na hivyo kile ambacho tunakitarajia kiweze kupatikana kwa ukamilifu. Kuna kanuni nyingine inayohusu usalama wa mabehewa kama nilivyokuwa nimeongea za hapo awali, nadhani nimeshazitaja 10 zinatosha. Kwa hivyo si mwisho wa kanuni, kwa sababu utungaji wa kanuni unakuja pale hitaji linapotokea. Kwa sasa kwa kutekeleza sheria mpya tumeanza na kanuni 10 ambazo nimezitaja. Kwa hiyo tutaendelea kutunga kanuni kadiri ya uhitaji utakapokuwa umejitokeza.
Na zinategemea kurudi lini majibu ya kanuni hizi?
Kama tulivyokuwa nimeshakueleza awali kwamba kikao cha wadau kimeshafanyika. Kwa hiyo hatua inayofuata tunaenda kuunganisha maoni ya wadau kwa ajili ya kuboresha hizo rasimu 10 ambazo nimezitaja. Na baada ya hapo katibu mkuu mwenye dhamana na mambo ya reli atamshauri waziri mwenye dhamana ya mambo pia ya reli ili aweze kuziwasilisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na ambapo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na yenyewe itazipitia na kutoa ushauri kama ilivyo utaratibu, na baada hapo zitarejeshwa kwa waziri mwenye dhamana na mambo ya reli kwa ajili ya kuzitia saini, na hatua itakayofuata ni kuzitangaza kwenye gazeti la serikali kwa ajili ya kuanza kutumika. Kwa hiyo kwa sababu tumeshafanya kikao cha wadau, nategemea kabla ya mwezi wa 6, kwa maana si zaidi ya mwezi wa 5, kama programu yetu tulivyokuwa tumeiweka, zitakuwa tayari.